Karibu Taasisi ya Uhandisi na Usanifu Mitambo Tanzania, TEMDO. Taasisi hii iliyo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara inapatikana eneo la Njiro mkoani Arusha, ambapo inajihusisha na usanifu mitambo, kuendeleza teknolojia pamoja na kutoa huduma za kiuhandisi katika viwanda mbalimbali nchini. Taasisi hii ilipata ugeni wa wakuu wa taasisi zilizo chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara, ambapo walifika TEMDO kujifunza shughuli mbalimbali zinazofanywa katika ujenzi wa Tanzania ya viwanda kama tunavyoelezwa.
Hizi ni biomedical solid waste incinerator kwa ajili ya kuchoma uchafu ambao unazalishwa hospitalini. Na TEMDO kwenye teknolojia hii ina uzoefu wa zaidi ya miaka 25 na tumefunga karibu kona zote za nchi yetu ya Tanzania. Hii ni palm oil press machine. Hii ni kwa ajili ya kukamua mafuta ya mawese, yale mafuta ya njano yale. Kwa hiyo ni mashine ya kisasa sana ambayo kusema kweli hata hapa nchini ni teknolojia mpya bado. Zile ambazo wanatumia kule sasa hivi ziko kama matenki tu, kwa mtu ambaye ameshawahi kufika Kigoma anafahamu. Lakini ni teknolojia mpya kabisa ambayo TEMDO tumeibuni na inaenda kufanya mageuzi makubwa sana katika uzalishaji wa mafuta kule Kigoma. Lakini hapa mbele yenu tuna mtambo mkubwa zaidi kwa ajili ya kukausha muhogo. Huu ni mtambo ambao tunaendelea kuutengeneza kwa hela ya ufadhili wa serikali, na huu ni mtambo ambao unaweza uka process miogo tani 12 kwa siku, kwamba unaweza ukavuna muhogo leo tani 12 na ukala ugali wa muhogo siku hiyo hiyo. Kwa hiyo ina uchakata pamoja na kukausha.
Ni computer numeric control machine. Kwa hiyo engineers wa kidesign wanakuja wanaingiza michoro kwa flash au kwa laptop hapa, alafu badala ya mtu kuwa anachonga, mashine yenyewe inakuwa inachonga automatically. Kwa hiyo unapata accuracy, lakini pia unapata speed kubwa. Kwa hiyo mashine hizi pia zinaweza zikafanya mass production.
Mbali na kusanifu mitambo mbalimbali, TEMDO pia inatoa tamizi kwa ajili ya wajasiriamali wadogo wadogo.
Tangu mwaka 2008 niko hapa, kwa hiyo tuliwezeshwa na mpaka sasa hivi nimefika hapa, nimeweza kutengeneza unga wa lishe, peanut butter, na paki viungo, na paki asali pamoja na soya.
Mauzo yetu tunauza Tanzania kwa maana ya masoko na pia tunapeleka Kenya, na bidhaa kubwa inayochukuliwa Kenya ni unga wa lishe.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa makala hii, mimi ni msimulizi wako Jacob Maganga.